Asubuhi akitoka kwa gate, ametuacha sisi watoto nyumbani, ajetupatia lift, aje tu drop shuleni, lakini ataenda apee mtoto wa jirani lift ndio aonekane mzuri.
Uh-huh. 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 Ladies and gentlemen, welcome back. This is another episode of Vichwa Tupu. Ndani mahali, yani tunakwambia hapa ndio tunatoa stress, hapa ndio sasa unatulia upangwe. Hapa ndio tunakwambia yanayofanyika, yaliyofanyika na yatakayofanyika. Karibuni sana, mimi ni your host, one and only Ras T.
And I am your co-host Manvox, na kwenye studio tuko na mgeni hapa.
Marilyn.
Aha.
Yeah.
Ya, tuko na mgeni ndani ya nyumba na si mgeni mgeni, ni mgeni lakini mgeni kwenu, lakini amekuwa na sisi behind the scenes, lakini leo ameamua aweze kuingia ndani ya Vichwa Tupu. She is a very wise lady, very strong lady, a mother, and she's one of the people wenye najua, by the way, if you are going to listen to her, you are going to learn a lot from her, kwa sababu she's spitting wisdom tonight.
Oh my God.
Today is on Wednesday, ladies night.
Today is on Wednesday.
So all ladies, please welcome and listen to your fellow woman.
Oh,
She is a woman of wisdom and she is going to share a lot today kwa Vichwa Tupu. Na karibu sana Mary.
thank you. Thank you so much.
We love you so much.
Yeah.
Nawapenda pia.
Yeah, karibu sana manze.
Karibu sana, karibu sana.
And you're looking smart as we continue to make your nails.
Asante. Thank you.
By the way, unajua kuna kitu hapa hivi imekuwa ikinisumbua, something called curse of the fathers. Huh?
Laana.
Laana za mababa. The head of the house can be the father or the mother.
Yeah.
It depends with who is active. Huh? Kwa sababu unajua you cannot be the head of the house and hauwezi command kitu ikafanyika.
Yeah.
The head of the house ni yule mwenye anasema twende left na tunaenda left. So it can be the mother, it can be the father. So kutokea kitambo tukisema tunaenda kwa mambo ya kitambo, tunaweza sema kitambo mwenye alikuwa the head, nishikilie bro kwa sababu I'm supposed to be working. Tunaweza sema mwenye alikuwa anafaa kukuwa the head of the house ni father. Wengi watasema hivyo, hata Bible inasema hivyo, si ndio?
Mm.
Lakini the head of the house akiwa yuko active, utasema the head of the house ni father na yuko active, ama the head of the house anaweza kuwa ni mother. So mimi naweza sema the head of the house ni mwenye ana call the shots.
Calling the shots, eh?
Yeah.
So according to you, who's the head of the family?
So unajua Mary ndio anafaa kutuambia kwa sababu unajua she's our guest and she's the one who has these points.
Mm. Yes.
Yeah. So we will let the floor is yours, madam. Please.
Mhm.
Yes.
Aha, unajua hapo kitambo watu walikuwa wanaamini like baba ndio the head of the house, na ilileta wamama down sana, si ndio? Ilikuwa kitambo, yani baba akioa ameleta wife, haizi hata mwambie ni ile, unajua ile story ya nyumbani, wewe ni hivi, yani ukiolewa umekuja kuwa kama mtoto kwa hiyo boma, kazi yako ni kuzaa, kuosha vyombo, kupiga deki ama kufagia na kwenda shambani.
Na kwenda shamba.
Hakuna kitu utaambia mume wako, yani hakuna kitu unaweza mwambia mume wako. Akichelewa umuulizi, akifanya yenye anafanya umuulizi. Ndio maana walikuwa wanaoa mabibi watano wa sita, lakini kwa maisha ya saa hii wote wanaweza kuwa baba na mama wanafaa kuwa the head of the house, si ndio?
Yes.
Kwa sababu gani? Saa hii umeona wanawake wengi ndio, yani nitasemaje, hebu nitengenezee hapo, wamekuwa independent kwa sababu walisoma lesson kama mimi sample.
Wanawake wengi ndio
Zamani baba yangu, najua baba yangu atanisikia mahali yuko, vile alioa madhe, hakuna kitu mama alikuwa anamwambia. Sample na famili wengine na majirani, ilikuwa yani baba akinunua gari kitambo hiyo, ndio maana sahii inafaa wote wakuwe head of the family. Ilikuwa baba akinunua gari, hiyo gari ni yake.
Yani haiguzwi.
Mm.
Haiguzwi.
Tokeni hapo. Unajua baba yenu, baba yenu. Yani hata watoto hawaruhusiwi kuguza gari ya baba yao. Hiyo ni maisha ya kitambo.
Mhm.
Tangu yani watu kwa wenye wanasema baba ni the head of the family.
Mhm. Mm. Mm.
Yani hiyo siku alikuwa akinunua gari, akitoka aiache parking, hakuna mtu ataguza.
Mhm. Yes.
Unaelewa?
Mm.
Haya, TV.
Mhm.
Hiyo TV yani inafunikwa kitambaa hapo kitambo, eh?
Mhm.
Hadi baba arudi saa ya news saa 1 haiguzwi.
Yes. Mhm.
Mama yani anabaki hapo like sasa
Mm. Kulikuwanga pia na kiti ya baba.
kiti ya baba, sofa, watoto wanaketi chini. Yani wakati tulikuwa tumepea wa baba wawe the head of the family.
Mhm. Mm.
Kila kitu shamba ni yeye.
Mhm.
Mama anaweza lima akavuna, hiyo ni ya kitambo.
Mhm.
Na mahindi ikishaingia kwa store, baba mama akichukua hata kama ni kilo 1 anataka kuuza, ni lawama.
Mhm. Mm.
Anapigwa. Yeah, kuna mwenye anasema ni ukweli.
Mhm.
Alvin, thank you, thank you.
Mhm.
Aha. Nini mama ndiye ameenda shamba sana sana. Zamani ilikuwa wa mama na watoto wao wanaenda shambani.
Yes.
Baba aendi, kisa yeye amekuwa the head of the family.
Mhm. Mhm.
Nitakuwa naongea yani ile vitu zilikuwa zina happen kitambo, ndio sasa niseme wote wanafaa kuwa the head of the family.
Mhm.
Mama alikuwa mama na baba mama na watoto wanarauka shambani asubuhi.
Mm.
Baba anabaki kulala.
Mhm.
Kisa yeye ni the head of the family.
Weka hapo chini. Yes.
Haya.
Aha.
Mama naye yani wakienda kukamua ni mama ng'ombe, kufagia ni mama, kuosha vyombo ni mama, kila kitu.
Mhm. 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 Mm.
Yani unapata baba sasa imefika Sunday
Mm. Mm.
in the fan club. Sorry. Haya, baba akiamka asubuhi, yeye ni kuuliza chai iko wapi?
Mhm.
Hiyo ni maisha ya kitambo.
Mhm. Mm.
Chai iko wapi?
Mhm.
Aletewe hadi ni kwa meza, yani hawezi enda kutafuta kwenye iko.
Mhm.
Sasa ilifanya wamama sisi wenye tulikuwa wadogo tukionea story, kama mimi mama mmoja siwezi kubali baba awe the head of the family.
Mhm. Mm.
Hiyo nilikuwa nasema samples, yani vitu zilikuwa kifanyika kitambo. Mama ndio anakamua, anafagia na anazalisha watoto 10.
Aha. Mhm.
Eh?
Aha.
Sasa kwa sahi, kwa mimi sahi, sisi wote tunafaa tuwe the head of the family.
Mhm. Mm.
Tukiamka asubuhi inafaa tu discuss.
Mm. Mhm.
To discuss ni nini tunaweza.
Hakufai kuwa na mmoja ni mkubwa, mwingine ni mdogo.
Hapana, we are equal.
Aha.
Tuko equal.
Aha.
Baba na mama wanafaa kuwa equal, ndio wanaitwa dad, mom.
Ah. Ah.
Mom, dad ako wapi? Dad, mama ako wapi? Yani tuko equal. Ile heshima yenye inafaa tupewe na watoto inafaa iwe equal.
Ah.
So hakuna the head, sisi wote yani tuwe equal.
Aha. Ah. Yes.
Zamani ilikuwa baba akiwa na gari yake, imagine baba na mama na mtoto wake wanaamka asubuhi, wanaoga, wanaenda kanisani, wanaenda kuchukua matatu ama watembee distance ndefu hadi kanisani.
Aha. Mm. Aha. Mm. Aha. Aha.
Na baba amebaki kulala, eh?
Aha.
Na atangoja huyo mama mwenye
Ni kama hataki kwenda mbinguni pia yeye.
Imagine baba na mama, baba na watoto wameenda kanisani, wametembea distance.
Aha.
Zamani ilikuwa ni distance.
Yes.
Tena hivyo hivyo mama, baba amelala, anangojea huyo bibi atoke huko akuja ampikie.
Mm. Afue.
Na akishampikia bado anataka asaviwe, aletewe kwa meza.
Aha. Aha. Aha.
Hakukuwa na sink kitambo.
Aha.
Ni aletewe maji aoshwe mkono.
Aha.
Akimaliza kukula haizi toa hizo vyombo akapeleka mahali, anangoja huyo bibi huyo huyo mwenye alitembea distance na gari imelala parking, anamgoja huyo mama aje atoe hiyo vyombo.
Aha. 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 Mm. Mm.
Alafu anarudi kulala. Yeye anasema ako off, ajaenda job, amechoka.
Aha. Aha.
Na imagine huyu mama mwenye wanamuona ni shingo, yeye ndiye anaamka asubuhi anapika breakfast, atayarishe bwanake aende job, atayarishe watoto wake waende shule.
Aha. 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 Aha.
Haya, so watoto wameenda shuleni, aanze kufua.
Aha.
Akimaliza kufua aoshe vyombo.
Aha.
Akimaliza kuosha vyombo apige deki. Akimaliza kupiga deki afue.
Aha.
Yani apike. Lunch imefika, watoto wanakuja saa 6:30.
Aende kuni.
Aende kutea
Aende kuni hapo.
Aha.
maji na pia kuchota maji.
Na maji inachotwa mtoni, sio kisimani kama sasa hivi vile tuko na tap.
Mm.
Akishamaliza kupikia watoto lunch, wanakuja wakule warudi shule.
Aha.
Aanze tena kuanua zile manguo zenye alizianika.
Aha.
Imagine apumziki.
Mm.
Na huko ana mtoto mdogo, na kitambo vile walikuwa wanazalishwa 1 year mama ako na mimba, 2 years mama ako na mimba.
Mm.
Baba Hakuna break.
Hakuna break.
Watoto wamerudi shule, anaanza
Watoto wanafuatana kama do re mi fa.
Yeah, kuna mwenye ako mgongoni, kuna mwenye ako na 2 years hajajoin shule, na kuna watoto tatu wanatoka wanakuja lunch.
Sura tisa.
Sasa ni kung'ang'ana na hawa. Na huku baba ajui, yeye alitoka alienda kazi. Na anakuuliza wewe kazi yako ni kushinda tu hapa yani nyumbani na hakuna kitu umefanya. Ajui kama hiyo kazi yenye ulikuwa umefanya. That's why siwezi sema ati baba akwe the head of the family. Aya, ikifika saa 8 mama anaanza kuanua manguo ile alifua. Na inastahili azigunje ndiye aeke ya baba kando, sababu baba ndio special eh. Aekewe mashati zake, koti zake kando, ya watoto kando.
Baba mwenye nyumba.
Baba mwenye nyumba. Ati unajua baba fulani apendangi nguo zake ziwekwe, oh babake fulani anapenda ipasiwe. Hiyo kupasiwa yote ni sawa, heshima, lakini mbona tuwekwe chini ndio tuitwe shingo? Sisi si shingo. Tuliacha wazazi wetu. Inafaa nikikuja huku tuwe team kitu moja, yani mwili mmoja. Hapo mama anaanza kuanua nguo siku nzima, aoshe tena vyombo vya lunch, aanze kutafuta mboga ya jioni. Watu wakifika wanastahili waoshwe kutoka shule na wafuliwe uniform, wafanyishwe homework. Baba ako wapi? Ako job. Na akitoka job anapitia kwa marafiki, anasema sasa ni mapema, hata nikienda watoto wajelala watanisumbua. Na hajajua chenye imekuwa mchana wote. Badala awanie nyumbani, aseme hey, at least wacha nifike nyumbani na watoto sita, wawili wanaenda shule, watatu wanaenda shule, watatu wanasumbua.
Nisaidie mama pale.
Yeye anasema hata sasa nikifika tu watoto watasumbua, acha nikae kae. Akifika anafika saa 3 ya usiku. Anataka huyo mama huyo mwenye amechoka the whole day aamke amchemshie food.
Na ameingia saa 9.
Na ameingia saa 9, saa 6, saa 7, saa 3.
Akiwa mlevi.
Akifika ni kucommand, mama fulani, unajua nimefika.
Unajua huku ni kwangu.
Hapa ni kwangu. Ama mwamke na watoto wako muondoke. Amesahau yeye ndio. Eh? Hiyo ni makosa.
Kabisa.
Kabisa.
Sasa hakuna cha kusema ati mbaba ndio nini. Kukua, yani mbaba ati awe the head. Ni asubuhi iliisha kitambo.
Hiyo ni story iliisha hiyo.
Na mimi ndio kwa nini naongea na machungu. Mi niliona manyanya zangu, maaunties wangu, nilisoma sample kwao, mama yangu na jirani. Imagine nilikuwa naonaga, alafu madadi nyinyi. Moja nasikia kuwashautia nyinyi wa baba. Ati imagine the way unafanya wazazi wetu kama slave, unafanya mama naye yani anatuambia baba yenu, unajua baba yenu. Baba yenu akija sasa unajua atanigombanisha. Baba yenu hapendi hivi. Hadi tukikuona wewe daddy, baadaye tukukimbilie, tunaanza kuogopa daddy anakuja.
Tunatoroka.
Tulikuwa tunaongea, yani tulikuwa tumefurahi tukisikia daddy anakuja, gari yake inaguruma mbio. Alafu wewe daddy, daddy mimi nyinyi madaddy wacha niongee na nyinyi sababu nilisoma kwenu, sasa hivi sitaki story yenu.
Missing in action.
Imagine mlikuwa mkitoka nyumbani mje tuongelesha sisi watoto, hamje tuongelesha sisi akina mom, hata morning asubuhi. Morning hakuna.
Na walikuwa na kasa zote ni kama wamekasirika.
Alafu kila saa ni kukasirika. Asubuhi akitoka kwa gate, ametuacha sisi watoto nyumbani, ajetupatia lift, aje tu drop shuleni, lakini ataenda apee mtoto wa jirani lift ndio aonekane mzuri. Ah, habari jirani, mzuri, naona mnaenda shuleni, si mnaweza ingia hapa mtu drop. Ni wa drop shuleni. Unapata jana tulipanda gari yenu na sisi wenyewe hatupandi na mama bibi yako mwenyewe hapandi. Alafu unataka mtu tuwapatie heshima.
Yeah.
Heshima tuliachana kina ancestors.
Heshima ni ya marehemu.
Ni heshimu ni kuheshimu.
Heshima ni ya marehemu peke yake.
Ya my ancestors.
Ya ancestors. Kwa hivyo kama huwezi niheshimu kama mama, mi siwezi kuheshimu kama baba. Ni tuheshimiane. Tukiamka asubuhi, morning morning, umelalaje? Salama. Watoi, wacha niwatayarishe, uwa drop shule. Yaani tunagawanya. Mimi nipike breakfast, niwavishe, wewe uwa drop.
Yeah.
Urudi unipe hug.
Na ndio maana unaona most of the time utapata watu hiyo wakimaliza kugrow, kama wewe buda yao ulikuwa unawatreat hivyo, unapata sasa wanakuacha ushago, wanaenda na mama yao town. Na unaanza kusema watoto wako wanakuchukia. Wewe ulikuwa unawapenda to start with.
Yeah. Wakisha grow up wakiwa washafanikiwa.
Ama wewe ulikuwaga ni huyo mtu akwenda venye Mary anasema, wewe unaenda unatembea huko, lakini watoto wako huwajali, na ukizeeka watakuacha hapo hivyo hivyo.
Alafu unaanza kusema ati oh, watoto wangu hakuna laana. Hakuna cha laana nyinyi wa baba. Kwa hivyo mkuwe wazuri kwa mabibi zenu. Kama umeamua kuoa, kumarry, ni uchague choice yako. Kama ulikuwa unapenda mnono, Marry huyo mnono. Kama ni ka slender, amebeba manyash, yani chagua type yako, alafu mdiscuss kila siku mkiamka asubuhi.
Kama ni
Morning babe, morning. Leo mpango ni je, mnapanga pamoja hata ukitoka ukienda job, wewe na bibi yako mnajua mmepanga nini. Kama utachelewa, ambia wife wako nitachelewa. Na kama mmenunua gari, iwe ni gari yenu, mpeleke mabibi zenu driving.
Bana.
Unaweza kwama na huyo wife akaja akakusaidia. Na tunarudi nyumbani, hati husband, gari iko wapi? Hati imekwama huko, sijui nini. Na mimi ningekuwa najua driving, ningeenda kukuambia kitu na tusaidiane tulete gari nyumbani. Yaani mnanifanya nakasirika. Kwa hivyo sisi wote ni equal. Nimeacha kwetu na nikaja kwenu. Sasa tukija tukikaa tuwe mwili mmoja, maana tunazaa mtoto mwenye atatoa daddy na mama. So hakuna the head of the family, sisi wote tuko equal. Inafaa watoto wetu, unaona kama mimi niko na inaitwaje? Niko na hasira kwa sababu niliwahi ona familia yangu, daddy wangu, nyanya yangu, babu walikuwa na treat wa mama zetu vibaya. Sasa mimi sitakubali kutreatiwa hivyo. Yeah, na najua kuna wengine wana relate na hii story. Ati mama bwana akifika ameanza kutetemeka. Unashinda ulitoka kwenu kuja utetemekee mtoto wa mtu.
Yaani unasikia ni kama unakaa na shetani kwa nyumba.
Wewe mtoto wa mama mkwe wewe. Imagine.
Na ni bwana wako
Na ni bwanako.
Na ni bwana wako.
mwenye ulisema yes I do.
Yes I do, kwa shida na raha. Alafu huyo bwana anakuachia shida, anachukua raha.
Yeye anachukua raha.
Hii haiwezekani.
Haiwezekani.
Mi siwezi taja mtu, lakini najua kuna siku au wenye nawataja watajijua. Unapata family akona bibi yake, bibi akona mimba.
Yes.
Anaenda anapata ndogo ndogo, anaanza kudiscuss, wewe unajua bibi yangu ana mimba. Anabeba huyo malkia huyo wa kizazi kipya. Ameacha bibi nyumbani, anachukua ndogo ndogo, anampeleka nini dinner. Huku ameacha sukuma na cabbage humu. Alafu nataka tuwafanye nyinyi mkwe the head.
Hajanunua nyama.
Alafu bahati mbaya bibi amepita sokoni huko, ananunua labda ni nyanya ama ni vitunguu, anaambia huyo demu inama chini ndio ule wife wangu. Alafu anajifanya ati sasa mimi huyo wife anaona si ni gari ya bwanangu, acha nimpigie kama yuko around anipeleke nyumbani. Hati uko wapi? Hata sije kuona.
Niko na ka emergency.
Na niko na emergency mahali na drop vitu fulani. Na saa hiyo anaenda ku drop ka nini kashungwa mahali Alafu anaambia baby, itisha yenye unataka.
Ka lemon.
Na huku bibi yake ameenda kununua tomato ya 20. Alafu unataka sisi tuwafanye watu mwe the head of the family.
Eti watoto wanakuja kukutafuta kwa baa ununue chakula ya lunch.
Haiwezekani. Imagine. Alafu unapata mwanaume anaacha bibi yake huko nyumbani, bibi yake ako na watoto watatu, anaenda kudate demu wa watoto watatu. Alafu anatreat wale watoto outsider kuliko wake. Yo, kama uko tayari kuzama kuwa na wife, si ukae tu single. Mwache kuchukua nguvu zote. Tulikuwa tunaongea story ya kwa nini saa hii mademu wameomoka.
Lakini kuna kitu moja before tufike hapo. Unajua sasa uko nasema head of the family, kuna yes inafaa ikuwe hivyo, but wengine huchukulia kama advantage. Unaona juu unaona kama head of the family kama ni mwanaume hafai kuwa kutesa familia yake, like anafaa kuwe leader. Anafaa support like child, mtoto, like kama anafanya hivi anafaa.
Yeah.
So like watu wengi huchukulia hiyo kitu more, they take advantage of it, unaona?
Kukuwa head of the house
Like yeah, like they have so much power, like hata anaweza fanya.
anaanza kutumia familia yake kama slaves.
Exactly.
Yeah.
Exactly, yeah. But sasa the right way inafaa kama wewe ni head of the family, like unafaa unaangalia familia yako kumo on your family, unacheki like kuna mahitaji zao, like kuna treat poa, hata kama kuna struggles, at least ile kidogo unapata una jota Mungu mwenyewe anaona.
Ukue. Unajua shida ya hawa mababa ni nini?
Eh,
Shida ya mababa ni they forget that there is a difference between a leader and a boss.
yes.
So unapata most of the fathers wakikuja kwao, instead of they become leaders, they become boss. Wanaanza kukuwa maboss kwa familia yao. Unapata sasa yeye anataka kuwa na wabosi around. Unaelewa? Fanye, endeni shamba, endeni mkafanye hivi. Instead of becoming a leader, which becoming a leader is you lead by example.
Example, yeah.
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 Hii weka hapo chini. So,
Yeah, mia hiyo nilikuwa ni point yangu. Yeah, hiyo ilikuwa point yangu.
yes. Okay. So, umesikia Mary vile amesema? Amesema saa hii there is nothing like at the head of the house eti ni baba.
The head of the house ni nyinyi wote wawili.
Sisi zote.
Kwa sababu gani? Kwa sababu a family is like a corporation, is like a company.
Company, yeah.
Na a company lazima ikue, directors lazima wote wakuwe equal ndio iweze kurun vizuri, kwa sababu huwezi kuwa wewe mwenyewe unataka ukuwe wewe ndio leader na una mistreat watu wako, umeelewa?
Kweli. Kweli, yeah.
Nataka ukuwe good sample kwa watoto.
Wacha kukuwa boss kwa familia yako. Uboss kuwa nayo kazini, ukifika kwako become a father.
Become a father.
Na okay, sasa tulikuwa tunataka kusema before tufike hapo, kuna point ingine nilikuwa nataka kuuliza. What is the difference of a family whereby children wameraiziwa na both two parents na a family where children have been raised by one family? It can be one parent.
One parent.
It can be the mother, it can be the father. What is the difference? Hiyo tofauti ya watoto inakwanga ni nini? Watoto wenye wamelelewa na both parents ama watoto wenye wamelelewa na single parents, kuna kwanga na tofauti yoyote?
Na mwenye amelelewa.
Yeah, kuna utofauti. Kuna utofauti mkubwa ya single parent, especially upande ya mama.
Kweli.
Okay.
Mwenye amelelewa na mamake sasa.
Sasa unajua mkitengana, watoto watachagua kwenda, kuna mwenye watasema mimi nabaki na dad na kuna mwenye anasema ataenda anabaki na mama. Unajua sample ya watoto different ni mama akitoka, maana ndiye alikuwa akibaki na watoto wake wote. Baba si walikuwa pamoja, lakini baba hakuwa anashinda nyumbani, ni mama anabaki na mtoto. Huyu mtoto mwenye ameenda na usaidia mama atalelewa vizuri, tena vizuri sana, maana mama alikuwa amezoea mzigo wake. Lakini huyu mwenye anaenda kulelewa na baba ile side nyingine, huyo baba kwanza, kitu ya kwanza asubuhi hajui vile watoto huwa wanafanyiwa, itabidi aoe. Unaelewa?
Yeah.
Akishaoa ule bibi mwenye atolewa hapo labda ana mtoto, pia itakuwa hard, itakuwa macases. Unaona? Huyu mama akibaki nao watoto, kuna vitu atakuwa anaona na itakuwa inamfurahisha, maana hakuzoea. Akifika jioni anaanza kuambia, unaona huyu mtoto wako alifanya hivi, si watoto wake,
Na si watoto wake. Hajasikia hiyo uchungu.
hajasikia uchungu. Oh, unaona watoto wako wana kiburi, wana ujeuri, mimi nawaambia hivi, wananiambia mama yao hakuwa anawaambia hivi. Kama ni hivyo mimi nitaenda kwetu. Wewe ubaki na watoto wako, sababu huyu baba anataka bibi na anataka watoto, anaamua kufinyilia watoto. Akijua watoto hakuna mahali wataenda. Lakini bibi nikimwachilia ataenda. Sasa watoto hata wakigrow hawatai kuwa na life poa, hawatai kuwa yani na kitu yenye wanaweza ambia mtu. Lakini mwenye ameenda kulelewa na mama akiwa mmoja, huwa analelewa vizuri, maana mama vile aliwalea akiwa mdogo, ataendeleshea hiyo nini malezi hadi utu uzima. So sijui kama hiyo ndio ilikuwa swali.